Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wiki hii ya viwanda imeambatana na maonesho ya bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya wanawake, ikiwa na lengo la kutangaza shughuli zinazofanywa na wanawake ambazo zimekuwa zikichangia pato kubwa la taifa na ukuaji wa uchumi kwa ujumla hapa nchini. Aidha, maonesho haya ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya viwanda ya wanawake ambayo yatafuatiwa na tuzo za wanawake waliofanya vizuri katika kuanzisha biashara, viwanda, pamoja na uzinduzi wa jarida la wanawake 100 vinara wa biashara hapa nchini. Ndugu washiriki, wakati nimekuwa nikitembelea mabanda haya, nimejionea bidhaa mbalimbali ambazo zina ubora na huduma ambazo pia zimetengenezwa na wanawake. Hakika nimefurahi sana na nawapa hongera sana wanawake. Ndugu washiriki, pia nimefurahishwa na kauli mbiu ya maonesho haya ambayo inasema mwanamke na uwekezaji wenye tija kwa maendeleo endelevu ya viwanda.
Majina naitwa Irene John, ni meneja mawasiliano wakala wa vipimo. Tuko hapa kwa ajili ya kushiriki kwenye maonesho ya wanawake wafanyabiashara, lakini nia na lengo la kutuleta hapa kama wakala wa vipimo ni kutoa elimu ili hawa wajasiriamali wadogo wasibaki kwenye udogo, waingie kwenye wajasiriamali wa kati, lakini waingie kwenye viwanda vikubwa. Lakini pia ukiangalia tunavyosema soko la ushindani, hauwezi kushindana kama vipimo vyako sio sahihi. Kwa hiyo tunajaribu kutoa elimu kwamba mjasiriamali afungashe kwa usahihi bidhaa yoyote inayotoka Tanzania ikaenda nje ya nchi. Ikitoka Tanzania ikisoma kilo 1 na huko inakoenda iweze kusoma kilo 1 ili Watanzania tuweze kushindana kwa usahihi. Lakini kama tunavyojua serikali yetu imefikia, kama tulivyotangaziwa kwamba tumeshafika kwenye uchumi wa kati. Hauwezi kufikia uchumi wa kati kama hautumii vipimo sahihi. Kwa hiyo tumefika kwenye uchumi wa kati kwa sababu tunatumia vipimo sahihi. Na sio kwenye hizi products tu. Hata kama mnavyoona kwenye mabango pale, tunajua kwamba serikali imefungua masoko mbalimbali ya madini, kule wako wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo masoko yote yale ambayo serikali imefungua, wakala wa vipimo wapo, wanahakikisha kwamba mizani ile inakuwa sahihi ili hata wale wachimbaji wadogo wakati na wakubwa waweze kupata thamani ya madini yao wanayouza.
Elekeza kwa ufupi tu namna ya kufungasha, ufungashaji ulio sahihi na ule ambao tumeuzoea ambao sio sahihi, na tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia sasa wajasiriamali wetu wadogo ili waweze kuingia kwenye masoko ya nje pia. Kwa mfano tukianza tu na hii product yetu, inaonekana ameifungasha vizuri, amelabel vizuri, lakini hapo kwenye labeling ya kiasi cha product aliyoweka amekosea kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tunafungasha kutokana na sheria yetu ya Tanzania inasema nini na ya kimataifa pia. Ili bidhaa yake hii iweze kuingia kimataifa ni lazima tufuate, tumeadopt pia sheria za wenzetu ili iweze kufanya vizuri. Pia tunawaelekeza anapofungasha, kama anataka atoe 1 liter basi anatakiwa azidishe kidogo, kwa sababu inatakiwa uzito wa packaging empty container iweze kusomwa nayo. Kama hiyo ni lita 1 au mils 1000, lakini kuna ziada pale kama tunavyoona kwenye mzani wetu, kuna ziada aliyoiweka ambayo inasoma uzito wa hii container na si pungufu ya hapo. Wengine kwa mfano mfanyabiashara huyu hajaweka kabisa ni kiasi gani hii inasoma. Kwa hiyo mtu tu anaenda ananunua mafuta lakini hapati thamani ya pesa aliyoitoa. Kwa hiyo ni lazima waeke labeling ambayo ni sahihi. Pia tunawaelimisha hilo ili waweze kufanikiwa wafike masoko ya mbali.
Eva Michael ni afisa TEHAMA. Mimi napenda tu kutoa wito kwa wajasiriamali, ni vizuri wakaja kushiriki kwenye haya maonyesho, lakini pia wakaja kutuona sisi wakala wa vipimo. Tunatoa ushauri bure ili waweze kufungasha vizuri na bidhaa zao ziweze kukidhi masoko ya ndani na ya nje ya nchi. Lakini pia kwa ambao watashindwa kufika, labda wako mbali, tuna namba ya simu ya bure wanaweza kutupigia, inapatikana masaa 24. Nitahitaja hiyo namba ni 0800 11 0097.
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.